Ni awamu ya pili ya NTV Mashinani na Semoge ni karibuni na makofi ya kilo mashabiki sugu. Sasa tatizo la kukatika kwa umeme mara kwa mara katika mji wa Maralal ni kaunti ya Samburu limeendelea kuwa kero kubwa kwa wakazi na hata wafanya biashara, huku wengi wakiripoti hasara kubwa za kifedha na usalama kuwa hatarini. Mjumbe wetu wa kule ni Geoffrey Ondieki.
Umeme kukatika mara kwa mara umekuwa jambo la kawaida katika mji wa Maralal, kaunti ya Samburu, hali ambayo imepelekea hasara kubwa za kiuchumi kwa wakazi na wafanyabiashara eneo hilo. Biashara nyingi mjini Maralal zimepata hasara kubwa kutokana na kukatika kwa umeme mara kwa mara, hali ambayo imekuwa ikijirudia pia katika miji jirani ya kaunti ya Samburu na hivyo kuathiri pakubwa shughuli za kiuchumi.
Unapata kwamba ndio niko kazini, lakini hamna faida, na hii nyumba nalipia, manake si kwangu. Kenya Power ni kama siku hizi mtu akijisikia tu ni kama kwamba anaweza zimisha stima, anazimisha tu, hamna ile taarifa ambayo inatuarifu kwamba siku fulani tutakuwa na matatizo ama tutakosa stima.
Kila mara umeme unapokatika, biashara nyingi zinapata hasara kubwa, hasa zile zinazotegemea umeme kwa shughuli za uzalishaji. Viongozi wa chama cha wafanyabiashara KNCCI tawi la Samburu wanasema kuwa wafanyabiashara hupata hasara kubwa kila mara kunapotokea kukatika kwa umeme bila taarifa.
We have confirmed beyond doubt that a power outage in Samburu is just something like a normal business. It is, you cannot last for a day without us experiencing the power outage. The most of the affected sectors ni kama hospitality, our hotels, our lodges. Once stima imepotea, biashara huko inasimama. Kuna pia health sector, kuna private clinics na our hospitals.
Tumekuwa approached by investors, potential investors wanakosa kuwekeza Samburu County kwa sababu power sio reliable. Many are the instances ambayo stima inapotea kwa siku moja, kwa siku mbili, hata siku tatu. So power is unpredictable in Samburu.
Huku wafanyabiashara mjini Maralal wakiendelea kukadiria hasara inayoletwa na utepetevu wa nguvu za umeme, wengi wao sasa wanapania kwenda kotini ili kunusuru biashara zao. Geoffrey Ondieki, NTV.